Mtoto wa miaka 5 ambaye alinusurika kifo katika ajali ya Salgaa hatimaye ameungana na jamaa hospitali ya Nakuru Level 5. Angela Watenge alinusurika katika ajali ambayo wazazi wake wawili walifariki. Angela tuliweza kumwangazia hapa katika KTN Leo hapo juzi akitoa maelezo kuhusu anakotoka akiwa kitandani mwake katika hospitali hiyo. Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
Shangazi yake mtoto Angela anazuia machozi kumtiririka mbele ya mpwa wake aliyenusurika kifo katika ajali ya barabarani Salgaa siku ya Jumatatu. Wazazi wa Angela walikuwa miongoni mwa watu 7 waliofariki katika ajali hiyo.
Hatukuwa tumetarajia inaweza tokezea. Ilikuwa saa 6 ya usiku nika.
Kufika kitu kama saa 8 ya usiku, nikamwambia shemeji yangu ambaye anaitwa Robert, ambaye amemuoa dada yangu, nikamwambia ya kwamba kama iwapo simu yako inaingia internet haraka, hebu jaribu kidogo tuone. Alipojaribu kutazama ikaleta majina ya huyu mtoto. Hapo ndipo niliamini na nikajua ni ukweli ya kwamba ndugu yangu na shemeji yangu wamekwisha fariki.
Siku ya Jumanne, KTN Leo ilimwangazia mtoto Angela ambaye alitoa maelezo ya alikotoka na kutaja majina ya ndugu zake katika juhudi za kuwafahamisha jamaa zake aliko.
Na baba anaitwa nani?
Baba ni Matanda.
Eraben Matenge. Na kwenu ni wapi?
Kwa Blaki.
Kwa Blaki.
Mtoto Angela mwenyewe alionekana mtulivu jamaa zake walipofika. Akiwa na pipi mkononi, ufahamu kuwa wazazi wake Robert Matanda na Stella Ebei hawako tena haukuweko, huku akionekana kutulia tu labda kwa maumivu ya majeraha aliyopata. Mkimbiaji maarufu Tegla Loroupe aliwataja wazazi wake kama watu walioleta mabadiliko katika jamii.
Ndio walikuwa watu wenye walikuwa wakipigana msituni, lakini akakuwa mtoto ambaye alikuja akawachana mambo hayo. Tumeeneza ya amani kwa hii country. Matanda amekuwa one of our spokesperson.
Babake Angela, Robert Matanda, alikuwa mkereketwa wa amani miongoni mwa jamii za wafugaji chini ya wakfu wa amani wa Tegla Loroupe. Mashirima Kapombe, KTN News.